Amezitaka asasi zisizokuwa za serikali zitekeleze majukumu yake kama ambavyo zimesajiliwa na zianze kufanya shughuli zilizo nje, ziache kufanya shughuli zilizo nje ya makubaliano. Taarifa kutoka Ikulu inasomwa na mwanahabari wetu Ivan Mapunda.
Amesema serikali itaendelea kuzichukulia hatua NGOs zote zinazokiuka taratibu kwa kufanya majukumu mengine kinyume na malengo yake. Ametoa onyo hilo bungeni jijini Dodoma wakati akijibu swali la mbunge wa Longido Dr. Stephen Limomo kuruhusiwa kwenye kipindi cha maswali ya papo kwa hapo kwa waziri mkuu.
Kwa muda mrefu NGOs nyingi nchini zimekuwa zinafanya shughuli za uchochezi na kisiasa badala ya majukumu yao. Je, lini serikali itazifuta taasisi hizi ili kuimarisha amani na utulivu nchini?
Serikali itaendelea na utaratibu wake wa kawaida wa kuzipitia hizo NGO kuona kazi zinazofanywa ndizo zile ambazo zimekusudiwa wakati wa usajili, kwa sababu ni mkataba ule ambao tumewekeana kati ya serikali na hizo NGO ili tuone kama kuna umuhimu.
Dr. Kiruswa alitaka kufahamu ni lini serikali itazifutia usajili NGOs zote ambazo kwa muda mrefu zimeacha kutekeleza majukumu yake na badala yake zinafanya shughuli za uchochezi. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani ina utaratibu wa kufuatilia taasisi hizo kubaini endapo zinafanya kazi kama zilivyojieleza kwenye usajili wake. Amesema mara inapobainika kwamba kuna NGOs ambazo zimeacha majukumu yake na zinafanya shughuli nyingine nje ya mikataba yao, hatua stahiki huchukuliwa, hivyo alizitaka zijikite katika utoaji wa huduma bora kwa jamii.
Nitoe wito kwa NGOs zote ambazo serikali imeridhia na tumezisajili ziweze kufanya kazi ya kutoa huduma za jamii, zijikite kutoa huduma za jamii kama ambavyo tumekubaliana, ili tuweze kufikia malengo ya pamoja kati ya serikali na taasisi za serikali katika kutoa huduma kwa Watanzania wote.
Akitoa mfano wa hatua ambazo zimeshachukuliwa na serikali kwa asasi zinazokiuka makubaliano, waziri mkuu amesema aliwahi kuzuru wilaya ya Loliondo na kukuta kuna utitiri wa NGOs ambazo zilikuwa zinaenda kinyume na malengo yaliyokusudiwa.
Wilaya ya Loliondo nilikuta kuna NGO 39, wilaya moja tu, na kumekuwa na migogoro kadhaa ambayo baadhi ya NGO kama ambavyo umesema zimekuwa zikiacha majukumu yake na kufanya majukumu mengine ambayo ni nje ya utaratibu tuliokubaliana. Kwa hiyo kauli ya kwanza ilikuwa kwanza kuwatahadharisha, lakini mbili, tuliweza kupeleka wakaguzi kujiridhisha kama ni kweli jambo hilo linafanyika, lakini tatu, tulichukua hatua kwa NGOs ambazo pia zimekuwa zikijishughulisha na mambo mengine nje ya hiyo.
Amesema pia anatambua mchango unaotolewa na NGOs katika kusaidia serikali kutoa huduma za kijamii kwenye maeneo mbalimbali, hasa yale ambayo serikali haitamudu kufanya kila kitu kwa 100%. Kwa mwaka 2017 NGOs nyingi zilifungwa kutokana na kukiuka maadili na kanuni na taratibu za nchi na kwenda kinyume na mikataba ilivyosajiliwa. Nikiripoti mimi ni Ivan Mapunda wa ZENJ TV.